Kidogo tunaanza na taarifa za tanzia ambapo polisi wamethibitisha kifo cha mwigizaji wa vichekesho humu nchini Fredrick Odhiambo Omondi, nduguye mcheshi Erick Omondi. Kulingana na ripoti ya polisi, Fred aliaga dunia baada ya kugongwa na gari Jumamosi leo asubuhi karibu na kituo cha mafuta cha Caltex kwenye barabara ya Kangundo jijini Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, taarifa ambayo imetolewa hii leo baada ya ajali hiyo iliyohusisha basi aina ya Mitsubishi namba za usajili KCC 126A la kampuni ya Forward Travelers Sacco lililokuwa likiendeshwa na dereva Stephen Maina kutoka Kayole kuelekea Nairobi mjini na pikipiki iliyokuwa ikitokea upande mwingine ikiwa imembeba mwathiriwa Omondi. Taarifa zaidi kutoka kwa polisi zilisema kwamba mwathiriwa huyo alipata majeraha makubwa kwenye miguu yote miwili na kuvunjika mikono yote miwili. Alikimbizwa katika hospitali ya Mama Lucy kwa matibabu ila aliaga dunia. Mwili wa marehemu ulilazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali hiyo ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Erick Omondi pia alithibitisha kifo cha nduguye kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akisema, "Nenda salama ndugu yangu." Familia ya marehemu pia imepokea rambirambi nyingi kutoka kwa watu mashuhuri katika tasnia ya burudani humu nchini. Fred alikuwa mcheshi na alikuwa mchapakazi mchipukizi katika tasnia ya ucheshi humu nchini.
And ladies, who are the most intelligent? Who are the most intelligent? Men, if you think you're the most intelligent, say I. Ladies, if you think you're the most intelligent, say I. Let's not fight. Let us prove it once and for all. Please, you are the man, you are the lady. Sir, what's your name?
Otieno.
Please spell for me the word boy.
BOI.
B-O-Y. What's your name?
Lillian.
Lillian. Spell for me the word Nebuchadnezzar.